Gilly Bonny Online TV.
Kwanza wananchi wanaunga mkono sensa ambayo inasimamiwa na serikali chini ya Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan.
Mm.
Na mimi bahati nzuri tangu nilipoenda jimboni wakati wa Mwenge sikutoka, niko jimboni.
Mm.
Kwa na Mwenge ulikuja ukatoa ujumbe wa Mwenge kila mahali ambapo ulipita, na kwenye halmashauri yangu Mwenge ulikuja ukakagua miradi ya maendeleo, lakini pia ukalala jimboni pale Sirari kwenye uwanja wa tarafa. Lakini baada ya Mwenge mimi mwenyewe tumefanya vikao vya ndani na mikutano kwenye makundi mbalimbali ya kijamii na hata kwenye chaguzi za chama ambazo zinaendelea, tumehamasishana viongozi wa mashina, viongozi wa matawi na viongozi wa kata, na wananchi wako tayari kushiriki zoezi la sensa ambalo linafanyika tarehe 23 mwezi wa 8 mwaka huu. Kwa wananchi wa Tarime Vijijini kwa ujumla wake wapo tayari kabisa kushiriki zoezi la sensa na wanafahamu nini maana ya sensa na faida ambazo zinapatikana baada ya kuwa wamehesabiwa, kwa kuwa kujua idadi ya watu itasaidia kupeleka pia mahitaji halisi kwa wananchi hao. Kama ni pembejeo za kilimo, utapeleka wakulima ni wangapi, kama ni watoto wa shule, kama ni mambo ya afya, kama ni huduma za maji, kama ni huduma za barabara na huduma mbalimbali za kijamii. Kwa hiyo sisi kule tuko vizuri na tunaendelea vizuri na tunasubiri zoezi lifike tarehe 23 tushiriki kikamilifu 100%.
Mm.
Tunamshukuru Mheshimiwa Rais kwa kufanya mabadiliko katika mkoa wa Mara kwa maana ya nafasi ya mkuu wa mkoa na katibu tawala wa mkoa, na tunawakaribisha viongozi wapya wawili, mkuu wa mkoa Jenerali Sumari Mzee pamoja na mwenzake Makungu, katibu tawala wa mkoa. Watu wa Mara wanahitaji tu ushirikishwaji, wanataka tu uongozi. Watu wa Mara ni watu ambao wanafanya kazi kutafutia kipato, ni watu wana akili, wana uwezo, ni watu ambao wanaheshimu viongozi wao, wanatambua pia nafasi zao. Kwa sisi ambacho tunataka tu kifanyike pale, ambacho tunaomba viongozi wetu wafanye, kunapokuwa na jambo kwenye jimbo lolote, ni kutambua tu wale viongozi waliopo. Hata ukienda kwenye kitongoji, kama kuna mwenyekiti wa kitongoji, tambua nafasi yake. Kama kuna mwenyekiti wa kijiji, tambua nafasi yake. Kama kuna diwani, kuna mbunge, kila aina ya kiongozi, hata wananchi wa kawaida. Watu wa Mara wanapenda tu ushirikishwaji. Ukubwa wa nafasi yako ni matendo yako na majukumu ambayo unayafanya kwa watu.
Mm.
Mwisho wa siku kila mtu anakusudia kuhudumia wananchi. Nimemsikiliza mara nyingi Mheshimiwa Rais Mama Samia akielekeza kwamba watu wasipandishe mabega, na mimi nadhani namunga mkono katika jambo hilo. Ni muhimu sana viongozi, ukienda mahali, kwa mfano unaenda ni mgeni, watu wana mipango yao. Hauwezi kwenda kufuta mipango yote ambayo watu wameweka. Jimbo la Tarime Vijijini na Mara kwa ujumla tunazo changamoto ambazo tungetamani tushirikiane na viongozi wetu, wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya na viongozi wengine na utumishi wa umma kuzitatua, kwa sababu watu wa Mara wanahitaji maendeleo. Sasa kule kwa mfano jimbo langu mimi, huwezi kufanya siasa bila kuzungumza ule mpaka wa Sirari ambao unahudumia kata zaidi ya 10 kutoka bidhaa kutoka Kenya kuja Tanzania. Kwa hiyo kunapokuwa mawasiliano sio mazuri kati ya viongozi wawakilishi wa wananchi na watumishi wa umma, tayari wananchi hawapati huduma nzuri na malalamiko yanakuwa ni mengi. Hauwezi kuwa mbunge wa Tarime Vijijini kama uzungumzii mambo ya mgodi wa Nyamongo, kwa sababu kwanza kuna dhahabu pale, lakini kuna changamoto ambazo zipo pale. Hakuna eneo la wachimbaji wadogo, kuna mambo ya fidia ya ardhi yao, kuna mambo ambayo ni local content inapatikana kwenye mgodi. Kwa hayo nayo pia yanahitaji pia ushirikishwaji. Kwa hiyo lazima kuwa na uwasiliano kati ya wabunge, madiwani, serikali kuu, serikali za mitaa, ili kuweza kutatua changamoto zile, watu waendelee kufanya kazi kwa amani. Hauwezi kuwa mbunge wa Tarime Vijijini bila kuzungumza habari ya hifadhi ya Serengeti ambayo ina kata karibu 5-6 ziko mpakani. Kwa hiyo utakuta kuna ng'ombe za kamatwa, watu mtu amepotea na nini. Kama hivyo kuna kiangazi, watu wanataka maji, maji yapo mto Mara, ukienda kunyesha ng'ombe naona kama ule mto ni sehemu ya hifadhi. Kwa hiyo hayo ni mambo ambayo ukiwa pale ni lazima yazungumzwe. Sasa viongozi ni vizuri wakatusikiliza, kwa sababu mimi kama mbunge wa eneo husika siwezi kuwa naongea mambo ya kutunga. Kama kuna jambo nalizungumza, maana yake ni jambo ambalo lina kero ya wananchi, ndio kinachofanyika pale. Kwa hiyo nadhani kwamba kwa mabadiliko ambayo Mheshimiwa Rais amefanya na ametoa maelekezo kwa viongozi wapya, tunatarajia kuwapa ushirikiano mkubwa, lakini kikubwa ni kutatua kero za watu, sio kutunishana misuli kuonyesha kwamba ni mkubwa ni mdogo. Hapana, hata kama mtu yupo pale ni mdogo, lakini ana nafasi yake. Na ukija mwenyeji tukakupokea tukakwambia kuna hiki na hiki na hiki, sio kucrash kila kitu. Au unasema nyie mlipanga hivi na mimi na maoni haya, mnajadiliana, mnakubaliana, mnaamua, mnasonga mbele, wala hakuna shida.
Mm.
Mimi shauri yangu ni kwamba hizi nafasi ni zinaenda tu kwa zamu. Kwa hiyo watu wote ambao wanapata nafasi hata katika umri mdogo Ni kujitahidi tu kufuata utaratibu na kuheshimu kila mtu, kwa sababu leo unapata nafasi, kesho huwezi kujua utakuwa wapi. Lakini wale ambao wanaona kwamba wafai, kesho utakawa wanafaa zaidi na wakawa viongozi wako. Kwa hiyo nadhani jambo la msingi ni kwamba kila mtu akipata nafasi, kila nafasi ina mipaka yake. Yaani kuna mipaka ambayo mbunge anaenda anaishia, kuna mipaka ambayo mkuu wa wilaya anaishia, kuna mipaka ambayo mkuu wa mkoa anakuwa anaishia, kuna mipaka ambayo waziri anaishia. Kuna taratibu. Cha muhimu ni kuzingatia maadili ya kazi. Kama wewe ni mbunge, mbunge unapaswa kufanya nini, wapi, kwa wakati gani. Hilo likifanyika, wala watu hawatagombana. Kwa kwanza, Mheshimiwa Rais Mama Samia mimi nampongeza sana na kumshukuru kwa kazi kubwa ambayo anafanya. Leo watu ukija Tarime vijijini pale, ziko alama ambazo hazitafutika ambazo ameweka. Eneo langu sehemu kubwa haikuwa na umeme, baadhi ya maeneo umeme unaendelea kuwashwa katika jimbo la Tarime vijijini. Kuna maeneo ambayo watu hawakuwahi kupata maji tangu uhuru, fedha za Uviko zimeenda, watu sasa hivi wanakunywa maji ya bomba, wanamshukuru sana kumpongeza. Kuna maeneo hatukuwa hata na majengo ya ICU ya wagonjwa mahututi, sasa hivi yanajengwa. Halmashauri yangu ni mpya, ameleta fedha, jengo la halmashauri linajengwa katika eneo hilo. Lakini pia kuna kata hazikuwa na vituo vya afya, sasa hivi vituo vile vinajengwa. Kuna maeneo hatukuwa na shule za high school, sasa hivi zinakamilishwa. Tumepata fedha za majengo na mabweni. Lakini katika eneo langu kutoka Tarime kwenda Mugumu Serengeti hatukuwa na lami, tumepata kilomita 25 mkandarasi ipo site, atatuongezea kilomita 61 ili barabara itoke Tarime mpaka Mugumu. Kwa hiyo eneo la kiuchumi litafunguka, maana watalii kwenda katika mbuga ya Serengeti. Kwa hiyo tunamkaribisha Mheshimiwa Rais kwamba hizo ziara ambazo anafanya, tunaona iko Mbeya, anaenda Njombe na mambo mengine, basi wakati mwingine ikimpendeza aje atembelee Tarime vijijini na wilaya za Serengeti na maeneo jirani ili kuweka mawe ya msingi katika maeneo ya maendeleo. Tunaendelea kumuunga mkono anayopiga mwingi, tunamuunga mkono 2025 2030, na Mungu aendelee kumbariki sana.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.